On matters Eid, pleas for government incentives to lower the cost of living dominated Eid-Ul-Fitr celebrations in Mombasa County.
Well, a section of Muslim clerics led by Council of Imams and Preachers of the Kenya National Treasurer Sheik Hassan Omar urged Mombasa residents to refrain from demonstrations and maintain the existing peace. That story is up next.
Friday morning at the Tononoka grounds in Mombasa County, Muslim clerics led congregants in Eid Takbir prayers. The absence of demonstrations owing to the Ramadan period was noted. However, the religious leaders expressed concern that the tide could change.
Sisi hatutaki fujo Kenya, tunataka Kenya iwe mahali pa utulivu, tunataka iwe mahali pa amani, tunataka kila mtu atulie na watu wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atubariki zaidi.
Miles away at the Fahari Primary School grounds, Orange Democratic Movement Deputy Party leader and immediate former Mombasa Governor Ali Hassan Joho made his first public appearance since last year's general election. Joho took the opportunity to affirm his support for the Azimio la Umoja One Kenya coalition's approach, seeking stabilization of the country's economy.
I've been away kwa sababu ya kiafya. Even as we speak, mimi niko katika recovering. I want to assure you, nikijisikia niko vizuri kiafya kikamilifu, Raila atakuwa nyuma yangu kwa maandamano, mimi nitakuwa mbele, alafu yeye ndio nyuma. Hata huku kwetu hajafanyika, lakini safari hii Mungu atupe nguvu tu, yatafanyika mbaya sana.
Meanwhile, low turnout was witnessed across various recreation spots, a state of affairs attributed to the uncertainty of the actual date of Eid celebrations.
Na confusion, kuna wale wamesema, baadhi ya wale wamesema ni kesho, kama mimi kivyangu, mimi nimesema ni leo.
Na tumemaliza mwezi kwa furaha, tunashukuru zote. Waone watu wote wanafurahia, wanasherekea, na kuna wengine pia kesho wanasherekea, lakini kuna wengine wameongoza leo, tumesherekea leo.
Leo ni siku ya Idi yetu, tunafurahi leo ni Idi na tunasherehekea vizuri na tunawatakia Waislamu wote Eid Mubarak.
Traders expressed their hope for a revived economy.
Naona kamba kesho ndo utakuwa fresh zaidi, lakini leo kamba tuangalia angalia tu biashara pa Mangina.
Watu wamejaa, lakini hata wanunui kwa leo. Kwa hiyo tunawaomba watu waje kwa wingi siku ya kesho.
Mimi najua kufungua hii Ramadhani, hii mfungo hii ya Ramadhani hii itafunguka kama kesho ama leo. Najua kama kesho tutapata pesa.
Juni Karisa Mbele from Mombasa County.